Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, ni asante kwa Kristo na kwa yote ambaye anazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Ni kuendelea kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, ni kuendelea kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Tunapoweka imani na matumaini kwake Kristo, naye hutuongoza na kututetea katika maisha. Tunaenda kupata somo kutoka Samueli wa kwanza sura ni ya 17, tutasoma mstari wa 41 hadi na 7. Yule Mfilisti naye akaanza kumwendea Daudi, na yule aliyemchukulia ngao yake akiwa mbele yake. Yule Mfilisti alipoangalia na kumwona vizuri Daudi, alimdharau, kwani Daudi alikuwa kijana tu mwenye afya na wa kupendeza. Goliathi akamuuliza Daudi, "Sasa hiyo fimbo ni ya nini? Unadhani mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo?" Mfilisti huyo akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, "Njoo kwangu, mwili wako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini." Lakini Daudi akamwambia Goliathi, "Wewe unanijia kwa upanga, mkuki na sime, lakini mimi ninakukujia kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa askari wa Israeli, ambaye wewe umemtukana. Siku ya leo Mwenyezi Mungu atakutia mikononi mwangu. Nitakubwaga chini, nitakukata kichwa chako, na miili ya wanajeshi wa Wafilisti nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini. Ndipo dunia nzima itakapojua kuwa Mungu yuko katika Israeli. Watu wote waliokusanyika hapa leo watajua kuwa Mwenyezi Mungu hahitaji mikuki wala sime kuwaokoa watu. Hii ni vita ya Mwenyezi Mungu, naye atawatia nyinyi nyote mikononi mwetu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa wakati huu na kwa fursa ambayo ametupa kuweza kutafakari neno lake. Wewe unanijia kwa upanga, mkuki na sime, lakini mimi ninakujia kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa askari wa Israeli, ambaye wewe umemtukana. Wewe unanijia kwa upanga, mkuki na sime, lakini mimi ninakukujia kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa askari wa Israeli, ambaye wewe umemtukana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Adui zetu wanapigana na sisi au wanakuja kupigana na sisi wakitumia nguvu za ulimwengu, wakitumia mbinu za kibinadamu, mbinu za ulimwengu, silaha za ulimwengu. Wanatumia silaha za nini? Za ulimwengu. Lakini sisi tunapoenda kupambana nao, tunawakujia kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa askari wa Israeli, ambaye wao wamemtukana. Watu hudharau Mungu sana, watu hutukana Mungu sana. Atafanya nini? Huyo Mungu wako atafanya nini? Mara nyingi tumeambiwa hivyo. Mara nyingi tumeambiwa hivyo, huyo Mungu wako atafanya nini? Huyo Mungu wako, wacha tuone chenye atafanya. Wanafikiria Mungu hafanyi kazi. Ndio maana wanatukujia wakitumia silaha za ulimwengu. Sisi silaha yetu ambayo tunakuja nayo ni jina la Mwenyezi Mungu, ambaye tayari adui zetu wamemtukana. Ambaye tayari adui zetu wamefanya nini? Wamemtukana kwamba hawezi, atafanya chochote, ni bure, ngoja tuone. Na mtashangaa jinsi Mungu anavyoenda kutupigania. Mtashangaa vile Mungu anavyoenda kufanya nini? Kutupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atatupigania kwa kiwango cha juu na kwa kiwango cha juu zaidi. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tusiogope Wakati watu wa ulimwengu wanatumia mbinu za ulimwengu kuja kupambana na sisi, sisi tuwaendee tu, tusiogope, tuwaendee, lakini tuwaendee kwa jina la Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu tumeambiwa kwamba yule Mfilisti, yani Goliathi, naye akaanza kumwendea Daudi na yule aliyemchukulia ngao yake akiwa mbele yake. Yaani mwenye anamwekea kinga. Kumbe wakina Goliathi au watu wa ulimwengu wana ulinzi wao huko, ulinzi au kinga yao iko kwa mwanadamu. Weka ulinzi wako kwa Mungu, sio mwanadamu. Sasa huyu Goliathi mwenye anamwebebea ngao, ngao ni ya kutumia kwenye kujikinga, yuko mbele, yaani ulinzi wake uko kwenye mwanadamu, tumaini lake liko kwenye mwanadamu. Mtumainie Mungu. Msadiki Mungu. Naye atatenda. Naye atatenda na atakutetea kwenye vita ambavyo unapitia. Wewe weka tu imani yako kwa nani? Kwa Mungu. Weka tu matumaini yako kwa nani? Kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mtumainie Mungu, mtegemee Mungu. Mtu ambaye ameweka imani kwa Mungu atakuongoza, atakutetea. Yule Mfilisti alipoangalia na kumwona vizuri Daudi, alimdharau. Ni mara ngapi watu wametudharau kwa kutuangalia tu? Ni mara ngapi adui zetu wametudharau kwa kutuangalia tu? Hawajui kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu.
Ni mara ngapi watu wametudharau? Wanatuangalia na wanasema hakuna chenye tutawafanya. Wanatudharau kwa sababu gani? Kwa sababu wameangalia nje, hawajui kile ambacho tumebeba ndani. Wameona pengine sisi ni tuko na mwili mdogo, pengine hatuna pesa kama wao, hatuna ofisi na mamlaka kama wao, hatuna experience ya vita. Alafu wanaanza kutudharau. Alafu wanaanza kutudharau. Usijali, wacha watu kudharau, lakini hawajui kile ambacho Mungu anaenda kutenda. Lakini naposoma maneno inakaa kama ni contradiction, kwamba yule Mfilisti alipoangalia na kumuona vizuri Daudi alimdharau, kwani Daudi alikuwa kijana tu mwenye afya na wa kupendeza. Kama ni kijana tu mwenye afya na wa kupendeza, mbona umdharau? Mbona umdharau? Goliathi akamuuliza Daudi, sasa hiyo fimbo ni ya nini? Yaani fimbo tu kwa mkono, katu kadogo hivi. Wanadharau uwezo wetu na wanafikiria hiyo fimbo ndio kila kitu. Hapana, Mungu ndio kila kitu kwetu. Mungu ndio kila kitu kwetu. Unadhani mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo? Mfilisti huyo akamlaani Daudi kwa miungu yake. Fungua macho. Adui zetu hutulaani kwa miungu zao. Kwa hivyo kuwa mtu wa sala, ili wanapokulaani kwa miungu zao isije ikakushika. Isije ikakushika hata kidogo.
Isije ikakushika hata kidogo. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo kwangu, mwili wako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini. Adui ashakupangia uharibifu. Adui ashapanga kukuua, kwa sababu ukisikia mwili utapeanwa kwa ndege na wanyama wa porini, wanapeana mwili ambao umekufa. Ako na uhakika kwamba atakuua. Ako na uhakika kwamba atakumaliza. Ako na uhakika kwamba leo ni siku yako ya mwisho. Adui wako ako na uhakika atakumaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Daudi akamwambia Goliathi, wewe unanijia kwa upanga, mkuki na sime. Hizo ndio vitu adui zetu wanatukujia, nguvu za ulimwengu, akili za kiulimwengu, silaha za kibinadamu na za kiulimwengu ndio wanatukujia nazo. Lakini mimi ninakujia kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa askari wa Israeli, ambaye wewe umemtukana. Kwenye vita vyetu tuende tukapigane kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hilo jina ndio silaha yetu. Hilo jina ndio silaha yetu, ndio ya kutumia kwenye vita. Na tayari adui zetu wamemtukana. Kumbe wanapotutukana sisi, wanatukana Mungu ambaye ametuita.
Wanapotutukana sisi, wanamtukana Mungu ambaye ametuita. Na akamhakikishia kwa sababu anamkujia kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye amemtukana, anamwambia siku ya leo Mwenyezi Mungu atakutia mikononi mwangu. Mungu atamweka adui mikononi mwetu, tumfanyie tunachotaka. Nitakubwaga chini, nitakukata kichwa chako, na miili ya wanajeshi wa Wafilisti nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini. Na hii yote itafanyika, ndipo dunia nzima itakapojua kuwa Mungu yuko katika Israeli. Mungu yuko. Watajua Mungu yuko katika Israeli. Umekuwa ukitusumbua kwa muda mrefu. Umekuwa ukituhangaisha. Umekuwa ukitufanya tukose amani. Tutakuwa unafanya tukose amani. Watajua Mungu yuko. Watu wote waliokusanyika hapa leo watajua kuwa Mwenyezi Mungu hahitaji mikuki wala sime kuwaokoa watu. Mungu hahitaji hizo vitu. Mungu anaweza fanya chochote chenye anahitaji, chenye anataka, na mradi akaokoe watu wake. Akamwambia, hii ni vita ya Mwenyezi Mungu, naye atawatia nyinyi nyote mikononi mwetu. Vita ni vya Mwenyezi Mungu, mwenyewe atafanya. Kwa hivyo tusiogope, tusiogope, tumtumainie tu nani? Mwenyezi Mungu. Na tunapoenda kwenye vita, tunaenda kwa jina la Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, naanza kukushukuru kwa wakati huu, kushukuru kwa somo, kushukuru kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Naomba Mungu ukaachilie nguvu za Roho Mtakatifu juu yetu, juu ya wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Roho wa kupambana, roho wa kumtumainia Mungu, roho wa kutoogopa hata watu wanapotudharau kwamba hakuna kitu tunaweza wafanya. Mungu, wewe utupe tu courage, utupe tu ujasiri, kwa sababu unajua unaenda kutenda, kwa sababu unajua unaenda kubadilisha kila jambo na unaenda kutupigania, maana vita ni vyako.
Watu wametudharau, wamesema hatuna chochote. Mungu tutetee na tupiganie. Fungua njia zetu. Tufungulie njia zetu, tufungulie maisha na tupe ulinzi kamili. Sisi tunaendelea kutegemea na tunajua vita vyetu vyote ni wewe kutupigania. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, tuombee kabisa kwa Kristo, ili vita vyetu vyote awe ni Kristo wa kututetea na wa kutupigania ili tuweze kuwa washindi. Jinsi Daudi ambaye alikuwa amedharauliwa aliweza kumshinda Mfilisti na timu yake yote. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea sisi kabisa. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ni Father Aga. Mungu azidi kuwabariki. Tumsifu Yesu Kristo.